Mpendwa wa mtazamaji na msikilizaji wa Toward Jesus TV, inayofurahi kukaribisha katika jina la Yesu Kristo kwenye programu nzuri ya siku 10 za maombi ambazo zimeandaliwa na kanisa la Adventista wa Sabato. Tuko leo siku ya kwanza inayokuwa na kichwa kinachosema "Kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu." Fungu elekezi Yohana 15:5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mpendwa, elewa ya kwamba si kile utakachokifanya katika mwaka 2025 kitakacholeta mabadiliko, bali ni kile ambacho Mungu anaweza kufanya ndani mwako. Mwandishi Ellen G. White kwenye kitabu Christian Service akaeleza, si uwezo ulionao sasa au utakaowahi kuwa nao utakaokupa mafanikio, ni yale ambayo Bwana anaweza kufanya kwa ajili yako. Tunahitaji kuwa na imani kidogo mno katika kile ambacho mwanadamu anaweza kufanya, bali kuwa na imani zaidi katika kile ambacho Mungu anaweza kufanya kwa kila nafsi inayomwamini. Mpendwa, tuwe na ombi pamoja sawasawa na neno la Mungu. Tuombe. Bwana Yesu, tunaomba utufundishe namna ya kukaa ndani yako kila siku. Pasipo wewe sisi ni kama matawi yaliyokufa kwa kutenganishwa kutoka kwenye mzabibu utoao uzima. Tembea pamoja nasi, fanya kazi ndani yetu, zungumza kupitia sisi. Tunaomba uishi ndani ya mioyo yetu na upende ulimwengu kupitia kwetu. Bwana Yesu Kristo, tunajua kwamba haki yote yatoka kwako. Otesha tunda la Roho Mtakatifu maishani mwetu, tujaze na upendo wako, furaha, amani, utulivu, utu wema, fadhili, ustawi, uaminifu, upole na kiasi. Ruhusu maisha yetu yakakisi tabia yako isiyo na uwaa kwa kila mtu tunayekutana naye. Bwana Mtakatifu, tunajua kwamba matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Tunavunja ahadi zetu, tunawaudhi adui zetu na tunawasaliti hata wale wanaotupenda. Pasipo wewe sisi tu wanyonge waliopotea. Tunahitaji upendo wako, uvumilivu wako na neema yako miongoni mwetu kila siku. Tutunze karibu katika upendo wako kwa upande wako Yesu Kristo. Bariki huyu mtazamaji na msikilizaji. Ndugu, endelea kuombea watu saba au zaidi ambao unakuwa nao kwenye karatasi yako, na utume ujumbe huu katika grupe saba ama kwa watu saba. Utaona kile atakachofanyizia Mungu. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Usikose kusubscribe, like na kushare.